Na ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme haijaisha mpaka ifike mwisho. Nitoe taarifa kwamba kikosi cha VVIP kutoka timu kubwa, timu bora barani Afrika, KMC FC wana Kino Boys tayari tumesharejea jijini Dar es Salaam, na tukiwa kule Makambako ambapo tulikuwa tumeweka kambi, na hii ni mara baada ya kuwepo kwa mabadiliko ya kusogeza mbele kwa michezo yetu ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, ambapo sasa mechi yetu dhidi ya Tanzania Prisons tutakwenda kucheza tarehe 6 ya mwezi wa 6 katika uwanja wa Sokoine pale mkoani Mbeya, na mechi nyingine dhidi ya Mbeya City tutacheza pia tarehe 9 katika uwanja wa Sokoine. Kimsingi niseme kwamba tumerudi salama na wachezaji wetu wako vizuri, wana hari na moral, na kwamba tulitoa mapumziko mafupi, na hivyo hapo kesho tutaanza sasa rasmi maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na michezo hiyo, ukizingatia kwamba tutakuwa na muda takribani siku 15 hivi kabla ya kuwepo kwa mchezo huo. Nisisitize kitu kimoja, kocha mkuu Jamhuri Kihwelo Julio hivi sasa anaendelea kuweka programu vizuri za kuona kwamba kwa namna gani kwa kipindi hichi ambacho tulivunja kambi Makambako na kurejea Dar es Salaam, tutakwenda kujiandaa vizuri ili tuweze kuhakikisha kabisa kwamba timu yetu tutaitoa hapa tulipo. Wana Kinondoni, timu yetu hatupo katika nafasi nzuri, ni kweli tunakiri hilo, na kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo tuko nafasi ya 13, lakini napenda niwatoe hofu kwamba mechi tulizokuwa nazo ni sawa, ni ngumu, lakini hatuna sababu ya kurudi nyuma na wala hatuna sababu ya kuwa wanyonge wala kutembea tukiinamisha vichwa chini. Kikubwa tuwape sapoti wachezaji, tuwape kauli za kuhamasisha wachezaji wetu, tulipe sapoti benchi letu la ufundi ili tuweze kutoka hapa tulipo. Mechi mbili tunakwenda kumaliza ugenini, sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, lakini pamoja na ugumu huo tunatakiwa tupambane mpaka mwisho hadi pale tunamaliza tarehe 9 mwezi wa 6 ligi inamalizika. Wakati huo KMC tukiwa tumeshaweka mipango yetu mizuri ya kuendelea kusalia ligi kuu. Nawahakikishia KMC tutaendelea kuwepo ligi kuu. Asanteni.